Samuel Eto'o miongoni mwa interview ameizungumza jana juzi kwenye ukuaji wa mpira wa Afrika, akadokeza kwamba angalau tuwe tunaipeleka timu 4 kwenye Champions League hasa kwenye ukanda wetu wa Afrika. Although na akataja pia timu zetu za Simba na Yanga kwa maana ya ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi ambazo zimekuwa sana. Hili kwako limekaaje?
Bado sisi tunabebwa na Simba na Yanga. Bado. Si ndio maana Azam si yule pale tumemuokota. Wataongea tu Azam tumemuokota juzi. Bado kwa Tanzania Coast sikaenda Confederation mapema tu katoka. Nchi hii Simba na Yanga bado wanaendelea kubeba dhamana hiyo, na ndio maana nasikitika kuona Simba alishindwa kumaliza nafasi ya pili. Mimi naamini Simba angekuwa kwenye nafasi ya pili, sidhani Simba angetoka kwenye hatua kama hii kwenye Champions League.
Hivi sasa hichi kinachagizwa na nini? Kwa sababu gani? Ukiangalia Azam ina kila kitu. Na pengine vitu ambavyo ina vitu vingi lakini pia inavyo.
Haina kila kitu. Haina, yani si Azam haina kila kitu.
Kwa engo ipi sasa? Mimi kwa maana ya wachezaji, quality ya wachezaji, uwanja, facility, kwa kila kitu ambacho sicho kila kitu.
Mentali Dube, alafu Dube alimaliza kila kitu.
Dube
Wewe nenda kaingia kwenye interview ya Prince Dube. Kwani unafikiri Dube sasa hivi amefanya vibaya? Dube hajafanya vibaya sasa hivi, namba zake si nimekwambia. Lakini yupo wapi? Yanga demand hadi viongozi. Sio, umeelewa vizuri? Lazima kuwe na watu ambao wana maono. Yaani mimi binafsi mimi kwa Azam kutoona PR ina nyuma mpaka leo. Yaani PR wanamtoa Azam, Azam ina Feisal, ina yani Kibangala, ina
Unajiuliza swali
yaani chukua ile Azam ile ile ipeleke Jangwani pale. Ile ile kama ilivyo, chukua na kocha wao na nini, chukua wapeleke na viongozi.
ila uongozi
Chukua na viongozi wapeleke pale Jangwani. Chukua wale uone kama hawajapeleka ubingwa wale. Msimu wa kwanza wa pili wanachukua ubingwa.
ina property
Chukua Popati yule, mchukue sijui Zaka mpeleka kama msemaji wa Yanga, au mchukue wale, chukue peleke wapeleke Msimbazi. Ile ile timu walionayo peleka pale. Kuna kitu msukumo wa nje. Watu wa Yanga na Simba wana demand always. Na ni timu za wanachama, wana uchaguzi, wana nini. Huwezi kubaki kwenye madaraka, kwenye nafasi yako kama huendi kupigiwa kura na, au unasemaje Cameroon? Simba na Yanga unaenda kwenye uchaguzi.
kabisa.
Bodi umezingua try again sijui nani Mangungu atukutaki, unaondoka. Unaondoka.
Hayo masaa kubabaishana.
Hakuna kusema kwamba timu sijui ya mali yetu, yetu sijui kiwanja chetu sijui na nini. Ndio kitu kinachowaumiza.
Maana sasa mpaka wachezaji
Sadi Kawemba alikuwepo pale, muulize Sadi Kawemba, mtafuteni, fanye naye interview. Ndo Kawemba ndo waliwapa ubingwa wa kihistoria mpaka leo. Wa kwanza na wa mwisho kwa Azam walipita.
wapi
Wanajua.
fanyaje?
Wanajua. Kwa hiyo is more than mafanikio, sio tu unamuona sijui hivi mtu, amna, kuna vitu watu, kuna watu ambao wanakuwa na sifa za kuisimamia timu.
Jambo la kusubiri na kuona.
Ya mimi nakwambia.
Tumeona Feitoto juzi kazungumza.
Yeye mwenyewe amekiri anatamani kuiachia angalau, ndicho kinacho pesa zipo, kila kitu natamani.
Mimi nije kwa
Fei hawezi kubeba ndoo pale akiwa Azam sasa hivi, hawezi, sio leo.
anaona mambo yaendi.
Labda engineer aende Azam, Mangungu sijui na Tregeo aende Azam pale. Labda.
Lakini unaona nafasi ya Feitoto kurudi Yanga kwa namna ambavyo mambo yanaenda.
Why not, why not, why not? Wewe ulitarajia Morrison angerudi Yanga?
Bila kufaulu
Sasa ndo nakuuliza, ulitarajia Morrison kwa vistimbwi na visanga vyote?
kwa vitimbwi na heka heka.
Hakuna mchezaji ambaye aliwasumbua Yanga kama Bernard Morrison, mimi binafsi. Yaani hakuna mchezaji ambaye aliwadhalilisha, aliwaanika viongozi wa Yanga, aliwafedhehesha. Tena katika mchezaji ambaye aliwafanya engineer aonekane hamnazo ni Bernard Morrison.
Hamna mnazo.
Kesi zile ambazo walikaa majopo la wanasheria wala kina Patrick Simon, watu wamepambana miaka nenda rudi, anawachetua, anawaweka mpira namna hii hapa, sio namna gani Morrison. Lakini alirudi Yanga. Tena akitokea wapi? Iwe kutoka Azam, kutokea Simba ilishindikana. Aliweza kutoka, alifanya visa mpaka akaenda akarudi.
Ile interview nilichoka, maana tumesikiza mambo mengi.
Unakumbuka?
Achana na kwa Morrison, kwa Feitoto, sukari, ugali na nini.
Ndio.
Afu mtu anakuja anakwambia huyu alikuwa ndio mshauri wangu mimi.
Mimi napiga na ushauri wangu. Sasa hiyo unashauriwa na engineer ambaye alisema kwamba mimi nilirudi Yanga engineer atoke. Interview tuifanya Clouds ile pale, tulienda hadi Zanzibar. Kweli kweli, ndugu wakigombana, chukua jembe nenda kafanya nini? Nenda kalime. Yule pale.
Inawezekana tena kuna vitu kuheshimu mkataba tu.
Ally Kamwe anarudi anaambia mliokuwa mmemunfollow mkamfollow.
Watu wakamfollow. Watu wana mind game wewe. Zaka anapata tabu na Hashim Ibwe. Kui counter attack kile sio na ni professionalism kwa sababu sio mpira, sio uadui. Lakini umeniuliza swali la msingi kwamba unamuona Fei kurudi Yanga, why not? Fei yupo Yanga, Aziz Ki alikuwa na struggle. Fei ndo akawa anchorman kwenye eneo la kiungo.
Lakini ile eneo lina watu
Fei special case kaka.
hatari.
Mchezaji. Fei mchezaji. Ingawa Fei kitu ambacho namdai mimi binafsi kwenye international arena. Aziz Ki, sijui Chama wote wameprove kwenye, wamefanya maamuzi makubwa kwa timu zao kwenye michuano ya kimataifa ambayo ndio inawalebo, inawafanya walipwe pesa nyingi. Unafanya decision za kikatili. Fei hiyo mimi sijamuona kwenye Champions League. Sijamuona kwenye Confederation kihivyo. Hapo ndo unamuona Master Key, unamuona Chama, unamuona Pacome. Umenielewa vizuri? Hapo ndo unamuona Fei bado, hapo ndo ukasema wasimamishe hapo, Fei anaachwa. Kuwa na maamuzi ya kikatili, yani kuwa ku step up kwenye big occasion, kwenye matukio ambayo wote wamesema sasa tafadhali tunamuona Aziz Ki. Huyu anasimama mwanaume, anapita huyo, ndo unasikia bana anaondoka, watu madolari yanawekwa. Fei anahitaji.
Wachezaji wengi wanaoimbwa imbwa sana kwa hapa nchini unakuta anacheza Simba, acheza Yanga. Feitoto katoka Yanga kaenda Azam. Unaona akirudi Simba, akienda Simba.
Inawezekana.
Inawezekana.
Na mimi kwa ushauri wangu ningesema na mshauri Fei nenda Simba. Privadinho ameiona hiyo na nani na Kamwe. Mtaedit Binafsi kwa ukubwa,
Arudia. Kwa ukubwa.
kwa kutengeneza historia na kwa piki alionayo, sioni kama anadaiwa na Yanga Feisal. Ashafanya kila kitu, kashachukua ubingwa ligi kuu, kashacheza sijui Champions League, sijui Confederation, ili kwenye football ya Tanzania uache historia tena kwenye nyakati hizi ambazo hela ipo, sio kipindi hicho watu wanacheza huku sio hela hamna. Simba ya Mohamed Dewji na hela sasa hivi.
Kwa bora aende Simba.
Yanga, mimi namwambia aende Simba kutoka. Fei nenda Simba.
Kwa maana kule atacheza kwa uhuru sana.
Atapewa ufalme mwingine, mashabiki watakuwa na hamnaye zaidi.
Kwa namna ambavyo
Naamini Simba iko kwenye project nzuri sasa hivi inajitengeneza upya, itampa nafasi ya kucheza. Unajua Yanga ina watu tayari. Unajua kucheza kwenye mafahari, yani timu tayari ina mafahari, alafu una ndio wewe una kitu chako, lakini unapaswa uende sehemu ambayo kuna shimo unaliona lile nikafanye kitu. Fei hiyo kaka. Kwa sababu kumbuka sio jambo rahisi mchezaji kutoka Simba au Yanga kwenda Azam alafu ukawa unazungumzwa kila siku. Sio jambo jepesi. Fei anafanya hicho kitu cha tofauti kabisa. Kaenda toto to na Aziz Ki mpaka mwisho. Tena kwenye timu ambayo ni Azam. Mpaka leo anafanya, jana katengeneza magoli mawili sijui matatu. Sio mchezaji wa kawaida eti. Ni mchezaji ambaye Simba hawana. Feisal ni mchezaji ambaye Simba hayupo. Yanga yupo, wapo watu wanafanya hayo majukumu ya kipunda hayo wanafanya, wana balaa kabisa. Sasa wewe utafuta nini? Wewe nenda pale Simba, timu kubwa, uhakika wa ubingwa wa ligi kuu utaupata ukienda kuongeza kitu. Watu wanakuhitaji, alafu kutengeneza kuweka historia kwenye vitabu vya kumbukumbu wachezaji wachache ambao wamecheza Simba na Yanga na Azam.
Tena akitoka Simba, akitoka Yanga anaenda Azam afu anarudi Simba.
Kwenye peak.
Kwenye peak.
Amecheza Kiemba, Ngasa, kacheza Ivo Mapunda I think. Ibrahim Ajibu, lakini Ajibu amedemadema sana. Yani kwenye peak yani unakuwa wa moto. Mimi namuona Fei ndio yuko kwenye peak. Yani wengine walikuwa wanatoka huku sijui imeshindikana nini sijui nini, lakini yeye kwenye namba hizi, yani msimu unakuja nenda Simba. Yanga ndiyo sio mbaya, ni timu ambayo imemfanya ang'ae. Lakini Simba sioni kama Yanga sioni kama ikimhitaji sana Fei. Itakuwa ni basi kutaka kwa utawala tu.
Kwa maana ya kuendeleza kukijenga kikosi, huwezi jua msimu unaokuja inakuwaje.
Nakuelewa. Au inawezekana Yanga wamechungulia, wanajua labda Aziz Ki ataondoka, unajua.
Enda kaondoka.
Ya Mungu mengi unajua.
Mungu mengi mzee wangu.
Yanga sio wapumbavu, wanaanza kutengeneza sijui tumpambe maua, sijui wafagilie fagilie sijui nini, watu wamfollow sijui nini, alafu huyo mtoto ana mahaba na DNA.
Unajua hilo jambo sikatai.
Mara wana sijui nyumba inapewa, sijui mara unapewa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote, sijui mara nini.
nembo ya taifa. Ya Mungu anaweza karudi unajua. Labda wasubiri
Vitu ambavyo Simba wanatamani ni kumchukua Feisal. Huenda wakalipiza kitu kikubwa.
sana sana sana. Mimi nilizungumza siku moja Simba ili waje kukata kiu. Mayele Fei.
Watakata kiu kikubwa.
Kwa hiyo hiyo timu kubwa wakati mwingine zina sifa, timu kubwa huona mchezaji mkubwa. Yaani unaweza kuwa unafanya vizuri lakini unaona wachezaji ambao wale wanakufanya uvae jezi, uongee mtaani. Simba sasa hivi wana mchezaji gani ambaye unasema unaweza kusema umweke, mchukue Chama afu msimamishe na mchezaji wa Simba afu akauza jezi yeye afu ukatamba, au unasemaje mshu wangu?
Anavaa jezi yake.
Yaani chukue mchezaji mmoja mmoja afu wa Simba afu kumsimamisha na mchezaji. Watapigwa KO nyingi sana. Kamera samani, weka vizuri kamera. Twende mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, twende. Mimi nakupa, namchukua Aziz Ki, namchukua Chama, namchukua Pacome. Lete mchezaji wa Simba tuwasimamishe mmoja baada ya mwingine, icon yani mtaani unavaa jezi unatamba.
Anavaa jezi.
Wewe hayupo hata mmoja.
Kapombe.
Yaani inabidi Ahmed ndio star wa Simba unajua. Ahmed Ally mchezaji, msemaji, Ahmed Ally ndio star wa Simba. Yaani usimamisha, unaweza kumsimamisha sasa hivi nimsimamishe Ahmed Ally, msimamishe na Stephane Aziz Ki.
Kwa hiyo pengine sasa hivi watu wengi wanaweza kuwa wanavaa jezi wanaandika nyuma ya jezi Ahmed Ally.
Umaarufu. Of course, yeah, of course. Ni star. Ahmed Ally star wa Simba. Yaani Ahmed ndio star sasa hivi wa Simba, anauza mchezaji mmoja, anaweza kumzungumzia Kibu, anamzungumzia Mutale, anamzungumzia sijui SGR, anamzungumzia Kamara, sijui nani. Lakini kwa mchezaji mmoja bado profile unajua zinajengwa kwa sababu mchezaji unafanya vizuri uwanjani kwa muda mrefu. Sizungumzi kwa ubaya, nazungumza kwa uzuri kabisa kwamba mchezaji mzuri anafanya vizuri, amesha deliver uwanjani, ndo anaanza kuzungumza uwanjani mtaani. Nichukue mchukue mchezaji wa Simba sasa hivi unamsimamisha na mchezaji wa Yanga. Yupi? Sio du, hakuna du hapo, lete. Twende tumtaje moja moja.
Ila bitu
Ila Fei ukimchukua ukamtumbuisha wapi?
kuza Simba
Simba, alafu unaweza kumleta bwana njoo. Kwa hiyo kuna wakati fulani timu zinasajili kibiashara pia, kwa sababu wao wachezaji pia na wanakuja kuwa ni biashara. Kuuza jezi, ukitengeneza matamasha na nini. Kitu bahati mbaya sana kwa Yanga, wao wana wachezaji wakubwa lakini wanaitwa sana uwanjani. Simba wanaipenda timu yao mashabiki. Hata hiyo ikiwa na mchezaji wa namna gani daraja ngapi, Simba wanawapenda wachezaji, wanapenda timu yao. Yanga wana michezaji yote Galacticos, yale wale Galacticos Yanga una Mdube, sijui una Chama, una Pacome.
yote kali. Kwa kikosi
Wanatisha, unafungwa kabla hujaingia uwanjani.
mwenyewe, kwa kikosi mwenyewe kupanga unachanganyikiwa.
Wewe mwenyewe unaona kocha analala hivi anapanga, leo acha fulani fulani.
Nani hapa?
Simba kocha lazima aingie Ateba Mkwara. Sio, kwa hiyo yeah.
Aoma. Mimi
Kwa hiyo Fei mimi kwangu na kenda Simba. Simba vunje, sio ana hela, tajiri namba 1 sijui Afrika sijui wapi.
nitakutafuta mechi zikimalizika.
Kwa heri bana, nashukuru.
Naam, huyo alikuwa ni David Kampista, tumezungumza naye mengi hapa, ameangazia michezo ya marudiano Simba na Yanga, ambapo Simba anaenda kucheza na Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho, lakini Young Africans anaenda kucheza na CBE, mchezo utakaopigwa pale katika dimba la Amani. Chikukusi kuendelea kupata yale mazuri na kuendelea kupata kile ambacho unakihitaji kwenye masuala ya kabumbu. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment, kuendelea kupata kile ambacho tunakuletea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.